Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Murang'a wameanzisha uchunguzi wa kiini cha moto ulioteketeza duka la Maathai katika mji huo usiku wa kuamkia leo. Moto huo ulianza mwendo wa saa 4 usiku na kuchukua muda wa saa 5 kabla ya kuzimwa na wazima moto wa kaunti hiyo kwa ushirikiano na kaunti jirani za Kiambu na Kirinyaga.
Wakati moshi ilianza kutokea kidogo, tuliita watu wa zimamoto pale na motorbike, tulikimbia na motorbike. Within 5 minutes wakakuwa wamefika. Venye walifika tu hivi, wakianza kuzima pande ile, naye kuna watu wanao walikuwa na nia mbaya kuiba, walikuwa wanafungua ile mlango ya pande ile ile kubwa. Sasa ndio maana askari walifyatua risasi juu, lakini si walikuwa wanafyatua kwa njia ingine, ni juu ya kuokoa maisha yao, walikuwa wanataka kuingia na chini.
Sema tumepatwa na huzuni kubwa kwa sababu ya mkasa kubwa ya moto ambayo ilianza around saa 5 na imeshika mainly Maathai Supermarket. Kama county government ama kama county assembly ya Murang'a, nataka kuambia pole wale wanabiashara wamekuwa affected.